Karibu mtazamaji, tunaanza katika kaunti ya Kajiado ambapo mali ya thamani ya mamilioni ya pesa iliharibiwa leo katika eneo la Kitengela baada ya majengo yaliyokuwa karibu na barabara kubomolewa. Ubomozi huo unalenga kuondoa majengo yaliyoko katika maeneo yaliyotengewa upanuzi wa barabara. Agnes Penda anaarifu.
Jengo moja baada ya jingine liliporomoshwa na matingatinga katika mitaa ya mji wa Kitengela. Ni majengo ya thamani ya mamilioni ya pesa yaliyokuwa yametiwa alama ya ubomozi. Miongoni mwa majengo hayo ni kanisa, nyumba na majengo ya kibiashara. Serikali ya kaunti ya Kajiado imeingia mkondo wa pili wa ubomozi wa nyumba zilizoko katika ardhi iliyotengewa upanuzi wa barabara, ardhi inayosemekana kunyakuliwa. Kulingana na usimamizi wa kaunti hii, mipango ya ubomozi imewekwa ili kupunguza misongamano kwenye mji huo unaokua kwa kasi.
Tumekuwa na shida mingi kwa sababu ya traffic jam, kumekuwa na shida mingi pia kwa sababu ya security, lakini tukifanya vile saa tunafanya, nafikiri mji wetu kwanza utakaa ukiwa msafi kabisa.
Shughuli ya ubomozi wa majengo mjini Kitengela ilianza wiki 3 zilizopita, huku baadhi ya wakazi hususan wamiliki wa biashara wakilalama kutopewa muda wa kutosha kujitayarisha kuhama.
You are a Kenyan.
Hata hivyo, hii leo haikuwa tofauti, huku baadhi ya wamiliki wakidai ubaguzi katika ubomozi wa majengo hayo.
Hakuna hasara kwa maana hata huo muda wenye pengine umekaa kwa hiyo maplot kama umenyakua, kuna faida washatengeneza tayari.
Hakuna mtu amejenga katika area ya barabara kama hajui. Na kweli lazima ametumia gharama kujenga, lakini hilo sio shida letu.
Mpango huo umepangiwa kuendelea katika miji mingine ya Kajiado kama Ngong, Kiserian na Rongai. Agnes Penda, KTN Leo, Wikendi.